Mataifa ya Afrika kutumia ufadhili wa shilingi bilioni 10 ili kuwapa vijana ajira kwa kutumia teknolojia ya AI. Katika ziara hiyo, Kenya na Afrika zimevuna pakubwa. Aidha, Rais Ruto amewaomba wawekezaji wa Ulaya kuwekeza nchini Kenya. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak anaarifu kikamilifu.
Rais William Ruto akiwa ziarani nchini Italia amesema Kenya inaendeleza ushirikiano imara na wa kimkakati ili kufungua fursa mpya za kiuchumi na kuimarisha maendeleo ya pamoja. Akizungumza katika chuo cha serikali cha Luiss jijini Rome, Italia, rais amesema Kenya hailengi mashariki wala magharibi, bali inaangazia mustakabali wake kupitia ushirikiano wenye tija.
Kenya is equally a vibrant democracy grounded in constitutional governance and active civic participation. Our institutions continue to deepen accountability and to uphold the rule of law.
Aidha, Rais Ruto amebainisha kuwa serikali imeweka sera rafiki kwa uwekezaji na mfumo thabiti wa kisheria ili kuvutia mitaji na kuharakisha ubunifu hasa katika uchumi wa kidijitali na akili unde.
When the international community stands divided or paralyzed in the face of aggression, we move dangerously close to the precipice of global disorder and anarchy. This is a future that we must collectively and decisively reject. Redesigning government systems to be more accessible, more transparent, and responsive through digital transformation.
Rais ametoa wito kwa Afrika kuchangamkia fursa ya AI kupitia mpango wa dola bilioni 10 unaoongozwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika na programu za Umoja wa Mataifa.
And we have a portfolio of close to 40 billion euros of projects over the next 7 years.
Kwenye mkutano wa uwekezaji, rais vilevile ameshuhudia uzinduzi wa euro milioni 50 za kupiga jeki maendeleo ya Afrika, ukiwa ndio msaada wa kwanza kusajiliwa nchini Kenya na Italia kupitia mamlaka ya kituo cha kimataifa cha kifedha cha Nairobi, yani Nairobi International Financial Center Authority.
We are identifying commercially viable public projects and working with both domestic and international private sector partners to bring them to fruition, creating a genuine win-win outcome, sustainable returns for investors and improved services for citizens without necessarily imposing additional strain on public debt or taxation.
Kiongozi wa taifa akiwa ziarani amekutana na spika wa bunge la Italia Lorenzo Fontana na kukubaliana kuimarisha ushirikiano wa kibunge na utekelezwaji wa makubaliano manane yaliyotiwa saini yakilenga afya, elimu, sayansi, teknolojia ya anga, kilimo na utalii. Mwaluse Meshak, TV47.
Tuangazie mengine na ni kwamba kikosi cha nne